Na mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika makala ya upekuzi wa mambo. Je, unamfahamu Kalpesh Jayantilal Shah? Ni mheshimiwa mwakilishi wadi wa Juja tangia mwaka 2017 alipotua uongozi huku akitumia tiketi ya chama cha Jubilee. Mheshimiwa Kalpesh Jayantilal Shah ambaye wengi kama sio wote wakimtambua kama muhindi wa maji na barabara. Mheshimiwa Kalpesh amethibitisha ukweli kwamba kiongozi ni vitendo wala sio maneno matupu na vishindo kila wakati, kwani chini ya uongozi wake pameweza kushuhudiwa maendeleo ya kusonga mbele. Suala la masomo ameweza kuliwajibikia kikamilifu huku akihakikisha kila mwanafunzi anapata mgao sawa pesa za kulipia karo. Umati uliokusanyika hapa walifika kupokea cheki ya kulipia watoto wao karo shuleni, huku Mheshimiwa Kalpesh Jayantilal Shah akiwakabidhi mwenyewe, kwani anafahamu kuwa elimu ndiyo taa na msingi wa maisha ya kisasa. Vilevile chini ya uongozi wake Mheshimiwa Kalpesh ameweza kuwafadhili wanafunzi zaidi ya 50 wa shule ya upili pamoja na kuwapeleka wanafunzi 75 shule ya Juja ya kiufundi, yani Juja Polytechnic. Aidha, matatizo ya ukosefu wa maji kwa baadhi ya sehemu muhimu ameshughulikia na kutatua shida hiyo. Mheshimiwa Kalpesh Jayantilal Shah aliweza kuchimbua bwawa la maji katika shule ya msingi ya Miriemaini na pia kubadilisha tanki ya maji iliyokuwa imetumika kwa muda mrefu na kununua nyingine mpya ambayo hadi wa leo bado ingali inatumika. Uchimbuaji wa bwawa lingine bado ingali inaendelea katika kituo cha afya cha Gachororo. Hakika tunawahitaji viongozi kama hawa. Mheshimiwa Kalpesh ni miongoni mwa viongozi wa kupigiwa mfano. Aidha, sekta ya barabara imempa kupewa jina lingine na kuitwa Muhindi wa barabara na maji, kwani ukweli utabakia na hata kuandikwa katika historia kwamba chini ya uongozi wake Mheshimiwa Kalpesh Jayantilal Shah ameweza ukarabati barabara ya kutoka Juja hadi Gatundu kwa kuweka lami, huku akiendelea kuzikarabati kwa sasa zingine zilizopo katika kijiji cha Juja. Aidha, kandarasi hiyo ama kazi hiyo imeweza kuanza rasmi. Ama kweli ndiye kiongozi anayefaa. Kando na hayo pia, ukiwa Juja huwezi ukatofautisha usiku na mchana, kwani kila pahala ameweza kuweka stima, hivyo nuru inatosha kukupa usalama, yani street light zimejaa kila kona. Na kama ilivyo ukweli siku zote kwamba hakuna kisicho na mwisho, huku hatamu ya uongozi ya Mheshimiwa Kalpesh Jayantilal Shah ukitamatika, ni wazi kama mchana kwamba ni kipenzi cha wengi, hivyo anarejea tena kwa wananchi wakazi wa Juja, huku akiwarai kumpa nafasi nyingine ili yale aliyoyabakisha aweze kuyatimiza, maana hata Mwenyezi Mungu hakuumba dunia kwa siku moja. Kwa sasa Mheshimiwa Kalpesh Jayantilal Shah hakubahatika kupata cheti cha chama cha Jubilee, hivyo akiamini watu hawachagui chama bali wanachagua mfanyikazi na kiongozi wa kuleta maendeleo, hivyo kumlazimu kusimama kama mgombea huru, yani independent candidate, na anaamini kwa pamoja hakuna jambo ngumu. Hivyo basi Mheshimiwa Kalpesh Jayantilal Shah na kuomba kura yako tarehe 9 Agosti ili apate kuimarisha zaidi eneo wadi la Juja. Jitokeze ili kura yako ihesabike, tuboreshe Juja na Mheshimiwa Kalpesh Jayantilal Shah, muhindi wa barabara na maji. Tushikane mikono mbele, tusonge wote. Niite Joseph Gilisho, mwanahabari.